Ibwe bwana, wewe kwanza mimi nimeona bwana kuna sehemu unapiga songi, unapiga live band bwana.
Mimi ni mwanamuziki mzuri. We, kwenye kujitafuta maisha bila kujua kwamba mwanzo wako ni upi, mwisho wako ni upi. Mimi nishaigiza, mimi nishaimba muziki. Alafu nikaja nikaanguka kuwa mtangazaji, nikaona kumbe Mungu alikuwa ananielekezea huku kwenye kutangaza mpira na kuwatangazia watu kuhusu michezo. So ni miongoni mwa vitu ambavyo navifanya fun time, yani napenda kuimba muziki. Asose nangai wanangolo yakola ya bolingo mungalogo ele mabiso. Hayo mambo yangu hayo.
Leo unatumbuiza?
Tuombe uzima. Kuna namna hapa tunafanya maswala hapa. Hapa tunawaleta wa Nigeria, tunawaleta wa Ghana hapa, wazungu hatuleti. Tunaleta tu wa Ghana, wa Nigeria na wachezaji wengine.
Wazungu?
Hatuleti wazungu, hatuleti. Hapa Chamazi, lete Dube, lete Dube, lakini kwa sauti ya juu kidogo.
Na Ibwe, wewe umekuwa ukifuatilia matamasha haya. Mpaka sasa umejifunza nini kwa utofauti unaouona wa AZAMKA na matamasha mengine?
Azam Festival ni tamasha kweli, unajua ni kwa sababu kwanza viingilio vyake, aina ya watu wake ambao wanakuja, of course sisemi kwamba mengine ni mabaya. Tumeona tamasha zuri la Simba, tumeona tamasha zuri la Yanga, tumeona pia Azam Festival ya kwanza. Mimi ni mtangazaji wa kwanza wa Azam Festival ya kwanza pale, lete wachezaji, toa huyu, lete huyu, toa huyu, weka huyu, toa huyu, sio? Kwa hiyo nadhani Azam huwa wanafanyaga vitu vyao tofauti sana, na miongoni mwa vitu ambavyo wataviona leo hapa watu ni huo utofauti wenyewe ambao unauzungumzia. Mimi nayachukua kama matamasha ambayo yanatoa changamoto nzuri kwa timu zetu, watu wanajifunza zaidi. Mwaka unavyozidi kusogea vitu vinatoka vipya. Walianza Simba, wakaja Yanga, wakaja Azam FC, kuna Singida Big Star na Mungu nao naambiwa watafanya la kwao wakizindua sijui uwanja na vitu vidogo kama hivyo. Kwa hiyo ni masuala ya kujifunza na ni vitu vizuri sana kuviona vinafanyika na timu zetu, kwa sababu vinaongeza na ushindani wa nje ya uwanja.
Na leo vipi, unatambulisha wachezaji?
Lete mzungu, mzungu hamna. Huku tuna Nigeria, lete wa Nigeria.
Sasa hapo hapo niambie umejitayarishaje kwanza?
Tuko tu kwenye program ya kawaida. Unajua haya maswala kama sio manswala, sio maswala ya majambo haya, mambo haya. Nimesema nini? Mambo haya. Hautakiwi kwanza hutakiwi kuyapania wala hutakiwi kujipanga sana, mwisho wa siku unaweza kuharibu. Keep it class but keep it cool and very unique. Ndio vitu ambavyo unaweza ukavifanya. Nyakati, natamani nyakati ziamue, kwa sababu unaweza ukawa umejipanga msuli mkubwa nini alafu mashabiki wakakuangusha, sio? Lakini nategemea na tunawaambia mashabiki kwamba watulizane, wafanye vitu vyao vizuri, wao support timu yao, alafu ukiita ile wana Azam we, wakisema timu bora, bidhaa bora, unaona leo hapa panazungumzwa, hapa panatambulishwa wachezaji, watakuboost wao, mwisho wa siku we get there.
Bwana, mimi ni kushukuru na nikutakie kila la heri.
Amen. Tukutane baadaye hapa kwenye AZAMKA na kwenye Maikika na kamera tunaendelea kukamerikika. Ewa.
Bwana, huyo ni Hashim Ibwe, MC wa shughuli ya leo hapa, atatutambulishia wachezaji wa Azam FC na umemsikia namna ambavyo amejitayarisha, pia ameyazungumza mengi sana. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni Gelvas John.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.